Karibu tena mtazamaji wa Kishamba TV, tutazame mengi ya kimichezo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Ninakwenda kuzungumza na Nazareth UPETE, mchambuzi pamoja na mtangazaji wa kabumbu kutokea TBC Taifa. Mambo?
Shwari.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah, Mungu anajali heri, alhamdulillah.
Jambo jema zaidi, lakini baadaye tunakwenda kushuhudia mchezo wa Yanga na JKT Tanzania, ligi kuu ya Tanzania bara. Unadhani tunakwenda kushuhudia mechi ya namna gani ukitazama na trend ya matokeo ya Young Africans?
Ni mechi nzuri ambayo tunakwenda kuitazama zaidi kwa sababu ni mechi ambayo ina sababu nyingi za kuweza kutazama, mabingwa wa championship dhidi ya mabingwa wa ligi kuu, na ni mechi ambayo mwalimu pekee ambaye philosophy yake ipo wazi zaidi kwa walimu wazao hapa nchini, na kuzungumzia Malale Hamsini Kea, anajaribu kuikoa Young Africans ambayo imekuwa ikimpa ugumu kwa muda mrefu tangu akiwa na Ndanda, tangu akiwa na Alliance, ameenda Polisi Tanzania na sasa yupo JKT kujaribu pengine kupambana dhidi ya Young Africans. Mara zote imekuwa ni mechi ngumu kwa upande wake na imekuwa ni mechi ambayo amekuwa akicheza mpira mzuri, lakini quality ndo ambayo imekuwa ikimhukumu zaidi kwenye mechi nyingi ambazo amezicheza. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi nzuri, mechi ambayo inaweza ikawa na sababu nyingi za kuweza kuzungumzwa kama mechi bora yenye attention nzuri, flow ya mpira tutaiona, lakini pia the way ambavyo Malale anaamini katika kucheza mpira chini ndivyo the way ambavyo Young Africans pia wanacheza. Kwa hiyo hofu yangu kubwa ni quality tu, kama itatumika kuamua inaweza ikawa mechi ngumu sana kwa JKT, lakini kama mwalimu Malale Hamsini atakuja zaidi na zaidi ya ule mpango kazi wake wa siku zote ambao tunauona wa kucheza mpira kwa kupishana, inawezekana akaweza kuwasumbua Young Africans. Otherwise ana nafasi chache ama na option chache za kufanya ili aweze kuisumbua Young Africans.
Style of play ya Yanga mpaka sasa hivi inaruhusu kila mchezaji kuweza kuscore goli. Pengine unadhani Malale anapaswa kuingia kwa kujitahadhari namna gani ili kuhakikisha anapunguza ama anafanya ama malengo yake pia ya mechi yanatimia?
Na kitu kizuri umegusia kwamba style of play ya Young Africans inaruhusu kila mchezaji kufunga goli. Aisee, asikwambie mtu, kwa mwalimu yoyote, hiyo ni changamoto kubwa unapokutana na timu ya namna hiyo, kwa sababu inawezekana the way ambavyo utatengeneza mwanya mmoja unaweza ukajikuta umeingia kwenye riski kwenye mazingira ambayo hutarajii, lakini faida yake kwa wewe ambao unacheza dhidi ya timu hiyo ni kwamba ukiwa na wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kufinya nafasi wakabana, maana yake kama hakuna target man, hakuna mchezaji mmoja ambaye anaweza kaibuka katoka na kufanya kitu ambacho ni zaidi ya wale wengine, basi unaweza ukawazuia. Lakini namna gani ambavyo nawazuia ni lazima Young Africans wasiwafanye wasiwe comfortable kwenye eneo lao ambao wanafanya build up. Tumie mtu hatari kwa JKT kuelekea kwenye mechi hii ni Khalid Aucho. Yaani huyo ndo mtu wangu hatari zaidi, kwa sababu naheshimu sana mtu ambaye anaweza kudetect tempo akaamua timu icheze anavyojisikia yeye na mwalimu alivyomwagiza. Huyo ndo mtu hatari zaidi kwenye timu. Kama watamzuia Khalid Aucho asiwe comfortable, wana nafasi kubwa ya kuifanya Young Africa isicheze kwenye flow yake.
Ukiacha Aucho, nani mchezaji mwingine wa kuchungwa zaidi leo?
Stephane Aziz Ki. Aziz anaweza sihusike moja kwa moja kwenye goli, lakini the way ambavyo unaweza ukashindwa kumfanyia kwenye marking mara moja, anaweza kakutengenezea mazingira magumu, sababu ana uwezo wa kushoot, ana uwezo wa kufunga kwa pressing, ana uwezo wa kufunga kwa free kick. So ni silaha ambazo yeye kuwa nazo silaha tatu kwenye mwili wa mtu mmoja ni kitu ambacho JKT pia wanapaswa kukitolea macho, lakini kwangu bado kama watashindwa kumzuia Khalid Aucho, wakishamzuia Khalid Aucho utamfanya Aziz Ki ashuke chini, kwa hiyo atakuwa mbali na uso wa goli. Ukishamzuia Khalid Aucho utamfanya Mudathir a struggle kutengeneza nafasi. Ukishamzuia yeye utawafanya ma fullbacks wasogee kwenye eneo la mwisho. Lakini kama ukishindwa kumzuia Aucho, Yanga wata operate kwa ukubwa na hutawazuia wasiweze kusogelea kwenye eneo lako. Sasa confidence kubwa ya Yanga ipo wakishaona mlango wa goli, yani wanaliona goli ile pale, wapo karibu na goli, hiyo wana confidence kubwa sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni lazima wahakikishe wanawazuia wasiwe wepesi wa kufika kwenye eneo lao. Kitendo cha kuja tu kupaki basi ama wakajaribu kucheza kwa mapana ya uwanja ni kosa la jinai kabisa unapocheza na Yanga Afrika.
Eneo la bato, pengine kuna bato yoyote tunatarajia ama tutaenda kuishuhudia?
Si nafikiri labda Kunaweza kaa kidogo kwenye safu ya kiungo. Kuna wachezaji wana experience kubwa kwenye safu ya kiungo, lakini pia tunaweza tukashuhudia kidogo kwenye eneo la safu ya watu wa pembeni, kwa sababu mtu kama Michael Aidan amekuwa na performance nzuri sana upande ule wa kulia. Inawezekana tukaweza kushuhudia kibato vizuri na wale wachezaji wa Young Africa, lakini kwenye safu ya kiungo pia unakumbuka Hassan Kapalata tangu kwenye championship ameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo inawezekana tukapata surprise kwenye eneo la kiungo, lakini bado sioni bato kubwa ya kiwango hicho ambacho tutaishuhudia kwenye 1v1. Zaidi zaidi naona ni team play zaidi.
Ukitazama historia ya JKT Tanzania na Yanga zinapokutana, mara nyingi Yanga so huwaga hapati matokeo kiurahisi. Pengine hiyo historia unadhani inaweza ikaendelea mpaka leo hii ama inaweza ikatuonyesha kitu gani?
Bahati mbaya Yanga huwa hapati matokeo kiurahisi, lakini huwa anashinda. Ndio bahati mbaya ambayo inaweza ikawa kwa JKT, kwa sababu katika mechi 6 za mwisho Yanga ameshinda 5, amesare moja tu. Absolute ni stats ambazo zipo wazi sana, ambazo zinaweza kumfanya mtu yoyote akawa kwenye mazingira magumu. Ashakum si matusi, ni stats ambazo zipo uchi kwa JKT. Hawana vitu vingi ambavyo wanaweza ka enjoy within a game, within a records, within a stats. Hakuna nafasi nzuri sana kwa kuenjoy match kama hii, lakini nafikiri ni namna tu ambavyo unajua mwalimu anaweza kawa na philosophy ambayo tunaifahamu, lakini ana game approach ambayo inatofautiana kulingana na opponents wake, kulingana na aina ya wachezaji aliokuwa nao. Kama hivi vitu viwili vitakuwa bora kwa Malale 50 kuanzia kwenye selection ya wachezaji, nafikiri anaweza kawa na wakati mzuri.
Tukimalizia malizia, kwa namna ambavyo tumewatazama JKT Tanzania katika mchezo wa kwanza na usajili wao na wachezaji walionao na kocha, wanaweza wakaleta chochote?
Probably yeah, inawezekana, lakini nafikiri inahitaji moyo kidogo kuweza kuona hilo likitokea, kwa sababu unazungumzia Young Africans ambao wameshatuonesha kwamba wanaweza kudisplay kwenye mazingira yote ambayo wanataka. Wanaweza kudisplay kwenye mazingira magumu, wanaweza kudisplay kwenye mazingira rahisi. Kwa hiyo kinachosalia ni swala la mwalimu mwenyewe anafahamu nini kuhusiana na Young Africans. Unajua, unaweza ukawajua Yanga kwamba wana ubora huu na wana udhaifu huu, lakini ukafika kiwanjani usipate nafasi ya kudisplay kile unachokifikiria. Unaweza nani huwa anazungumza sana Carlo Ancelotti kwamba wakati mwingine wewe unamsoma opponent vizuri sana na unammaliza kabisa opponent, lakini itakavyofika kwenye battlefield upate wapi ufanye, yani upate nini cha kifanya, kwa sababu kakuzidi kila kitu, kakuzidi quality, kakuzidi ujanja ujanja na kakuzidi hata mbinu za kawaida mchezoni. Kwa hiyo the issue sio tu kujua quality yao, the issue ni baada ya wewe kujua quality uta execute vipi kile ambacho unakifikiria.
Tumalizie ubashiri wako.
Kazi za watu hizo. Mie of course naona kuna magoli mengi, lakini sijui yatakuwa upande gani.
Ujue atakuwa upande gani.
Yes.
Sawa, tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
Asante.
Sawa bwana mtazamaji, huyo ni Nazareth UPETE akitoa maoni yake juu ya mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara Young Africans na JKT Tanzania saa 1 pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Sisi kama Kishamba TV tutakuwepo pale na tutakujuza kila kitu ambacho kitajiri pale. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri katika mchezo huu. Mimi ni Teddy Tino, kama kawaida nyuma ya kamera ni Claudio, tunakupenda sana.